Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Ni story pamoja na uvumi ambao unazidi kusambaa kwenye Instagram pamoja na mitandao mbalimbali kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Kim Nana kufunga ndoa hivi karibuni. Mwanzoni mwezi wa 10 kuna picha mbalimbali ambazo zilisambaa zikimuonesha Diamond Platnumz pamoja na Kim Nana. Pia Diamond Platnumz alitupia video kwenye Instagram ikimuonesha yupo kitandani na watu wengi walisema kwamba alikuwa kitandani na Kim Nana. Hivyo basi mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Kim Nana yanazidi kupamba moto. Na pia siku ya jana kwenye mtandao wa Instagram kuna story ambayo ilisambaa sana ikisema kwamba Kim Nana yupo katika taratibu za kubadili dini kutoka Ukristo kwenda Uislamu kwa ajili ya maandalizi ya ndoa ambayo wanatarajia kufunga hivi karibuni na msanii Diamond Platnumz. Hiyo story pia imeandikwa kwenye magazeti mbalimbali kwamba Kim Nana kubadili dini kwa penzi la Diamond Platnumz. Kwa namna moja au nyingine ni viashiria tosha kwamba Kim Nana na Diamond Platnumz wanafunga ndoa hivi karibuni. Lakini ukiachana hivyo, Zari the Boss Lady siku ya jana ametua nchini Uganda kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara, lakini kuna utofauti ambao umeonekana. Zari huwa anatembea na mizigo midogo tu, lakini siku ya jana Zari the Boss Lady ameonekana na mabegi makubwa zaidi ya mabegi matatu. Hasa baada ya hizo picha kusambaa sana zikimuonesha Zari akiwa airport, watu wengi wanahisi kwamba Zari the Boss Lady akitoka Uganda basi atakuja moja kwa moja kwenye harusi ya Diamond Platnumz ambayo inasemekana kuwa ni harusi ya ghafla ya surprise. Basi kwa namna moja au nyingine, kwenye peji mbalimbali za udaku wanasema Zari the Boss Lady anakuja Tanzania akitoka Uganda, anakuja Tanzania kwenye harusi ya Diamond Platnumz pamoja na Kim Nana. Hiyo ni story ambayo imesambaa sana kwenye Instagram pamoja na mitandao mbalimbali. Asante sana, mimi ni Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV. Cha muhimu zaidi ni kuachia hapo comment. Mwishoni ni mshukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi na kutazama video hii hapa. Asante sana, tukutane wakati mwingine tena.